Mwenyekiti wa kitongoji cha Urua chini katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro anayefahamika kwa jina la Agustine Moshi anadaiwa kumuua mke wake anayefahamika kwa jina la Anastasia Agustine kwa kumkata na kitu chenye ncha kali na kisha mwenyewe kujiua kwa kujinyonga kwa kile kilichoelezwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa wanandoa hao walikuwa na mgogoro wa kimapenzi kwa muda mrefu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji lililotokea tarehe 8 mwezi wa 11 2021 majira saa 12:10 alfajiri, ambapo tukio la mauaji ambalo mume amemuua mke wake kisha na yeye kujinyonga. Tukio hili limetokea katika kata ya Mengeni chini tarafa ya Mengo wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mtu mmoja ambaye alikuja kujulikana kwa jina la Anastasia Agustine Moshi, huyu ni Mchaga na miaka 31, mfanyabiashara mkazi wa kijiji cha Mfurueshi, aliuawa na mume wake ambaye alikuja kutambulika kwa jina la Agustino Odifesi Moshi. Huyu naye ni Mchaga miaka 37, mwenyekiti wa kitongoji cha Uru B mkazi wa Mfurueshi, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni. Mara baada ya kutekeleza mauaji hayo, na aliamua kujinyonga kutumia waya waliofunga juu ya kenchi la paa la nyumba yake. Na uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kifamilia wa muda mrefu na uliosababishwa na wivu wa kimapenzi. Tunaendelea na uchunguzi kuendelea kujua zaidi kilichosababisha wakaamua kutoa haya maamuzi magumu. Miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya Huruma kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ningependa kutoa wito kwa mazingira tukio hili, natoa wito kwa jamii kutambua changamoto zetu katika familia ili kutafuta njia madhubuti itakaweza kuondoa changamoto na migogoro inayojitokeza. Vile vile kwa wanaondoa au watu walio kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuhakikisha wanapata watu sahihi ndani ya familia ili kuweza kutatua migogoro yao ili kuepuka mauaji kama haya ambayo yametokea. Hawa vijana ambao ukiangalia umri wao ni mdogo, wameacha watoto watatu ambao sasa wataishi kwa kutegemea baba wadogo au wajomba. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukue nafasi hii kuwa na hofu ya Mungu ili tuweze kuwa tunatoa maamuzi tukiangalia huku unayowaacha hili linalofanya lina faida gani. Baada ya hapo kila mtu anaweza akatafakari, lakini sisi jeshi la polisi kazi yetu tunao dawati ambalo linashughulikia watu wenye misongo ya mawazo. Karibuni kuliko kuchukua maamuzi kama haya ambayo sasa yamepelekea kupoteza maisha ya watu wawili wanandoa wilaya ya Rombo.